الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا. صدق الله العلي العظيم. Aya hii inayoitwa Ayatul Irsal, Suratu Zukhruf, aya ya 45, naomba ituongoze kwenye kikao chetu cha leo, kikao cha 29 katika mlolongo wa vikao vya maswali 100 kuhusiana na ushia. Na swali letu la leo, swali la 29, ni swali linalosema kwamba kuna mitazamo miwili kuhusiana na jambo la ukhalifa. Kuna mitazamo miwili kuhusiana na jambo la uongozi baada ya Mtume. Kuna misimamo miwili kuhusiana na jambo la khilafa baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuondoka duniani. Mitazamo hiyo miwili ni mitazamo gani? Tabani ijulikane ya kwamba wafuasi wa Mtume Muhammad katika jambo la ukhalifa na jambo la uongozi baada yake kulizalika misimamo miwili. Msimamo wa kwanza ni msimamo wa tuite msimamo wa at-ta'abbudi, al-ittijahu ta'abbudi, msimamo unaoona kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kabla ya kuondoka kwake duniani alichagua uongozi na akamtamka ya kwamba kiongozi atakuwa ni fulani na baada yake ni fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo mtazamo huu umeitwa al-ittijahu ta'abbudi, yani mtazamo uliofuata nasi na maneno ya Mtume.
Mtazamo wa pili, al-ittijahu thani, al-ittijahu al-ijtihadi, ni mtazamo wa ijtihadi, mtazamo wa rai. Kuna mtazamo uliona kwamba la, masala ya ukhalifa na masala ya uongozi baada ya mtume hayahitaji nasi wala maelekezo kutoka kwa Mungu, ni masala yanahusiana na sisi wenyewe. Kwa hiyo hiyo mitazamo miwili. Kwa hivyo swali letu la 29, kuna mitazamo miwili, kuna rai mbili kuhusiana na uongozi baada ya mtume. Hiyo mitazamo miwili ni ipi? Hilo ndio swali letu la 29 katika mlolongo wa maswali 100 kuhusiana na ushia. Baada ya utangulizi huo, naomba sasa aya hii, Ayatul Irsal, ituongoze katika kikao chetu hiki cha leo. Al-Allama As-Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi rahmatullahi ta'ala alayhi, kwenye kitabu chake cha Al-Murajaat, wakati akiizungumzia Ayatul Irsal kwamba ni katika aya zinazowahusu Ahlul Bait, ni katika aya zinazokihusu kizazi cha Mtume, anasema hivi: wala gharwa fa inna wilayatahum lamimma ba'atha Allahu bihi al-anbiya wa aqama alayhi al-hujaj wal awsiya, kama jaa fi tafsiri qawlihi ta'ala was'al man arsalna min qablika min rusulina. Mwanawachuoni mkubwa As-Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin anasema hakuna wasiwasi wowote kwamba wilaya ya Ahlul Bait, uongozi wa Ahlul Bait alayhimus salam, ni katika mambo ambayo Mungu alikuwa hamtumi mtume yoyote mpaka ampe sharti. Sharti yenyewe ni ipi? Kwamba atakuja mtume wa mwisho ambaye ni Muhammad, na baada yake mawasii wake. Kama utamkuta mtume huyo utamdiriki, lazima umfuate. Unakubali? Mtume akisema amekubali, ndiyo moja ya kigezo cha yeye kupewa utume. Kwa hivyo mitume wamepewa utume kwa masharti ya kukubali uongozi wa Mtume Muhammad na Ahlul Bait alayhimus salam, kama wao watamdiriki mtume na Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Na ndiyo maana Mungu akasema Zukhruf 45, na waulize tuliowatuma sisi kabla yako miongoni mwa mitume wetu, je, tuliwalazimisha wilaya ya Mtume Muhammad na Ahlul Bait au hatukuwalazimisha? Was'al man arsalna Min qablika min rusulina. Na mwenyewe anasema Said Sharafuddin anasema hasbuk ma akhrajahu fi tafsiriha Abu Nuaim al-Hafidh fi hilyatihi. Ikutoshe hadithi aliyoitoa Al-Hafidh, mwana wa chuoni mkubwa wa Kisunna Abu Nuaim, ana kitabu chake anakiita Hilyatul Awliya. Lakini vile vile mwana wa zuoni mkubwa wa Kisunna al-Imamu Thalabi na al-Imamu An-Naisaburi na Al-Barqi, na vile vile katika maulama wa Kisunna mwana wa zuoni mkubwa Ibrahim ibn Muhammad Al-Hammuwaini, Al-Hakim Al-Haskani, Al-Khawarizmi Al-Hanafi, Ibn Asakir, Al-Allama Al-Juwaini na mwenye Ghayatul Maram. Hao wametoa was'al man arsalna min qablina was'al man arsalna min qablika min rusulina ursilu ala wilayati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wa ali. Haya, baada ya utangulizi wa aya hiyo, naomba tukumbushane kwamba vikao vyetu vilivyopita, moja ya swali muhimu lilikuwa ni swali mata bada at-tashayyu, huu Shia umeanza lini? Alhamdulillah, tukaweza kuthibitisha kwamba ushia umeanza kipindi cha mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na mitazamo yote inayosema kwamba ushia umeanza baada ya mtume tumeibatilisha, tukathibitisha kwamba ushia umeanza kipindi cha mtume mwenyewe yuko hai, na tukasema ya kwamba lilipatikana gurupu la maswahaba wa mtume wakijulikana kwa jina la kwamba hao ni Shi'atu Ali. Lakini vile vile tukaona maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyomwambia Ali wakati iliposhuka aya innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema hao ndio viumbe bora. Mtume akamwambia Ali, huma anta wa shi'atuk, watu hao ni wewe na mashia wako. Kwa hivyo kipindi cha mtume na wakati wa uhai wa mtume, neno Shia mtume alilitaja, lakini pia akaweka misingi ya ushia ambao ni uongozi, nani atakuwa kiongozi au viongozi baada ya yeye sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuondoka duniani. Na tukataja baadhi ya maswahaba wasiopungua 6 ambao Mtume sallallahu alayhi wa ale walimsikia mtume wakanakili kwao, Wakanakili kwa Mtume akisema, akitaja neno Shia, anta wa shi'atuka fil janna, wewe na mashia wako mtakwenda peponi. Katika maswahaba hao tukataja ni Sayyiduna Ali, ni Jabir ibn Abdullah al-Ansari, ni Ibn Abbas hibrul umma, Abu Sa'id al-Khudri, Abu Barzah al-Aslami, pamoja na Ummu Salama ummul mu'minina wal mu'minat salawatullahi wa salamuhu alaiha. Lakini pia tukathibitisha kwamba hadithi hii ni hadithi muttasil, ni hadithi ambayo ni musalsal, sio hadithi mursal, la, ni hadithi sanadi yake ipo na maulama wametaja katika vitabu vyao. Lakini nukta yetu ya tatu tulijaribu kueleza kwani mashia ni akina nani? Kwa nini swali hili? Kwa sababu mbili muhimu. Sababu ya kwanza, tumesema kwamba walikuwepo maswahaba kipindi cha Mtume wakiitwa Shi'atu Ali. Sasa je, kipindi cha Mtume kulikuwa na Uislamu na Ushia au kulikuwa na Uislamu tu au na Ushia tu? Tukasema lazima tuuarifishe Ushia. Kipindi cha Mtume hakukuwa na Ushia na Uislamu. Kulikuwa na kitu kinachoitwa Uislamu. Na Ushia uliotajwa ni Mtume, maana yake ni muendelezo wa Uislamu halisia ule ule wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falam yakun hunaka amrani, hakukuwa na mambo mawili. Ili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tumeleta nukta ya tatu, mashia ni ya kina nani, ili tuwatoeni wasiwasi, kwa sababu wako watu waliotia shaka wakasema kwamba Shi'atu Ali ni wale watu waliokuwa na Ali tu, ima katika vita vya Siffin au vita vya Jamal au vita vya Naharawan, na mwenyewe akawa anaishi nao pale Madina, anaishi nao Iraki katika mji wa Kufa. Tukataja taarifu za maulama wa Kishia na wa Kisunna ambazo zinaonyesha ya kwamba mashia ni wale watu wanaomfuata al-Imamu Ali, au kwa ibara nyingine wanaochukua mafunzo ya Uislamu baada ya Mtume kuyachukua kwa al-Imam Ali na watu wa nyumbani kwake salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Na tukazidi kwenye kuelezea ushia, tukaonyesha uhalisia wa Uislamu kwa mashia, kwa maana ya kwamba kipindi cha Mtume walikuwepo watu wakiitwa mashia, na Mtume mwenyewe neno Shia amelitamka mara kwa mara, ishara ya kwamba ushia upo kutoka kipindi cha Mtume mwenyewe. Sasa kwenye kufunga nukta hiyo, naomba tunakili aliyoyaandika mwenye kitabu cha Ar-Rasulu wa Shia ukurasa wa 61 hadithi ya 5, anasema Aliyun rafa'ahu, kutoka kwa al-Imam Ali kwenda kwa Mtume. Mtume sallallahu alayhi wa ali anasema la tastakhifu bi shi'ati Ali, msije mkawadhereu mashia wa Ali.
Msije mkawaona wafuasi wa Ali ni kitu chepesi chepesi. La tastakhifu bi shi'ati Ali fa inna ar-rajula minhum, kwa sababu mtu mmoja tu katika wafuasi wa Ali, katika Shi'atu Ali, la yashfa'a fi mithli Rabi'ata wa Mudar, ana uwezo wa kuliombea shafaa, wa kuliombea msamaha kabila kubwa kama vile kabila la Rabi'a na Mudar. La tastakhifu bishi'ati Ali fa inna ar-rajula minhum la yashfa'a fi mithli Rabi'ata wa Mudar. Ishara ya kwanza, Mtume mwenyewe amelitamka neno Shia, lakini ishara ya pili, neno Shia limetamkwa katika hadithi tofauti, sio ile hadithi tu anta wa shi'atuka fil janna. Lakini tatu, kuonyesha uzito na umuhimu wa watu wanaoitwa Shi'atu Ali salawatullahi wasalamuhu alaihim. Nukta yetu ya nne ni kwenye swali letu sasa la 29, kwamba kuna mirengo miwili, kuna mitazamo miwili, kuna maslaki mbili, kuna madrasa mbili kuhusiana na jambo la ukhalifa na uimamu baada ya Mtume. Misimamo hiyo miwili ni ipi? Madrasa hizo mbili ni ipi? Mitazamo hiyo miwili, kabla ya kuisema ni ipi, lazima tutambue kwamba mitazamo hiyo kiuhalisia imeanza baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ali kuondoka duniani. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Baada tu ya Mtume kuondoka duniani, mitazamo miwili ikaanza kujitokeza. Mtazamo wa kwanza ni mtazamo uliokuwa unaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amemchagua Ali na watu wa nyumbani kwake kama viongozi baada ya yeye kuondoka duniani, na viongozi wanaostahiki kurithi kiti chake kwanza ni Makuraishi, lakini pili ni Mahashimi, ni katika Banu Hashim. Kwa hiyo kulipatikana gurupu la maswahaba lililoitakidi hivyo, lililoona hivyo kwamba Mtume amekusha sema, na Mtume kama amekusha sema hakuna mtu mwingine ana hiari tena kufanya lolote. Na ndiyo maana mtazamo huu wa kwanza tunauita ni al-ittijahu taabudi, yani ni mtazamo au ni msimamo wa watu ambao walikuwa wanaona Mungu amesema hivi, Mtume amesema hivi, huwezi ukenda kinyume na hayo. Na mrengo huu ulioona ya kwamba Mtume ameainisha uongozi baada ya yeye kuondoka duniani, ulikuwa unaamini ya kwamba iko nasi ya wazi wazi, yako maneno ya wazi wazi aliyoyatamka Mtume Muhammad kwenye kumsimika Ali kama kiongozi baada yake na watu watakaokuja baada yake yeye katika kizazi chake. Naomba tusome nasi moja tu, kwa sababu hatuko katika masala ya kusoma nasi. Naomba tusome maneno na hadithi walioitoa maulama wa kisunna, akiwemo al-Imamu Abu Nuaim katika Hilyatul Awliya, lakini vile vile Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili Kwenye Sharhu Nahji, lakini vile vile al-Imamu al-Kanji al-Shafi'i kwenye Kifayatu Talib, lakini vile vile tarjumat al-Imam Ali bin Abi Talib min Tarikh Dimashq, al-Imam al-Hamwaini katika Faraidu Simtain, Yanabi'u al-Mawadda ya al-Imam al-Qanduzi al-Hanafi. Wametoa hawa hadithi kutoka kwa Abi Tufail ibn Wathila, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya Ali, maneno haya, ya Ali anta wasiyi, ewe Ali, wewe ni wasii wangu. Harbuka harbi, vita vyako wewe ni vita vyangu. Anayekupiga vita wewe ndio amenipiga vita mimi. Wasilmuka silmi, na amani yako ni amani yangu. Yoyote anayekaa na wewe kwa amani, basi amekaa na mimi kwa amani. Angalia maneno mazito haya, ya Ali anta wasii, wewe ni wasii wangu. Wa anta al-imam, na wewe ni imamu. Wa abul aimma, na ni baba wa maimamu. Al-ahada ashara al-mutahharun, 11 waliotahirishwa. Ewe Ali, wewe ni wasii wangu, vita vyako ni vita vyangu, amani yako ni amani yangu, na wewe ni imamu, baba wa maimamu 12 waliotwaharishwa. Ya Ali anta wasiyi, harbuka harbi, wasilmuka silmi, wa anta al-imam wa abul a'immatu al-ahada ashara al-mutahharun. Kwa hiyo maneno kama haya yako mengi, nasi kama hizi ziko nyingi zilizopokelewa kwa Mtume zinazofahamisha uimamu na uongozi wa Ali baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo gurupu la maswahaba lilikuwa likiamini hivyo, lakini likiamini vile vile lazima kutii haya maneno. Sawa sawa, eh? Yani haya maneno Mtume hajayasema tu ni sifa, kwamba alikuwa anamsifu tu Ali. Maswahaba hao walikuwa wanaamini kwamba lazima maneno haya kuyatii. You know why? Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kile ambacho Mtume amewajilieni kwacho, Mtume amewafunzeni, kifanyeje? Kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na kile alichowakatazeni kiacheni. Na zaka na hija, kwenye kila kitu, hata masala ya ukhalifa na uimamu. Kwa hiyo gurupu la maswahaba likiona hivyo, Mtume ameainisha kiongozi, amemtamka, na maneno hayo lazima kutiiwa. Twende mbele. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Achinena akanena mzee, achinena akanena.
Mtume akashasema jambo, akashaelekeza jambo, hakuna tena mwachenye aje na rai yake. Hata awe mwachenye wa aina gani. Maadama Mungu na mtume amekushasema, hakuna tena maneno. An yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kwa sababu hatamki ovyo ovyo. Wama yantiqu in huwa illa wahyun, anachokitamka kina ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo gurupu la maswahaba liliona hivyo. Na katika maswahaba waliokuwa na mtazamo huo nitakutajia watu saba haraka haraka. Wa kwanza wao Salmanul Farisi, aliyemshauri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, katika vita vya Khandak kwamba ya Rasulullah, tuchimbe handaki, hao wakija washindwe kuingia mjini, alafu sisi tutakuwa kando kando ya handaki tunawashushia mishare. Hey, Salmanul Farisi baba Muirani huyo, Wa Irani hao wazee hao. Mtume akachukua rai ya Salmanul Farisi akachimba handaki. Kikaja kidume kimoja, Sheikh, bingwa wa vita, akavuka handaki. Alipovuka handaki, kidume kinatamba, kinamwambia Mtume, we Muhammad, wewe si unasema mkioa mnakwenda peponi nyinyi? Niletea maswahaba wako hapa. Jamani, Mtume anauliza, jamani, nani anataka, nani nimdhaminie pepo akapambane naye? Kidume kinaitwa nani? Nani? Abduwud ibn Abduwud al-Amiri. Abduwud huyo nguvu sio za kawaida. Huyo ukisimama naye anakuangusha tu Sheikh. Huyo kama vile Tyson. Ha? Nani anataka kwenda peponi? Mtume anasema sallallahu, jamani sio mtu wa kawaida. Mtume anasema nani yuko tayari kwenda peponi? Nani yuko tayari apambane na huyu kafiri nimdhaminie pepo? Mimi nibebe jukumu, huyu anakwenda peponi. Uwe gasikire vivyo hivyo tu. Baba kimya. Mara ya pili, jamani, mimi namdhaminia mtu pepo, amsambaratishe huyu ende motoni. Chimya. Baba, achana hiyo habari ya kufa Sheikh. Mtume akapiga magoti, anamwambia Mungu, siku ya Badri ulimchukua fulani, siku ya Uhud ulimchukua fulani, siku baki nimebaki na huyu Ali tu. Ali kila akisema ya Rasulullah ana lahu, mimi nipe, nampeleka motoni huyu, dakika tu. Mtume anarudi nyuma sema ya Rabbi, na huyu tu huyu. Mara ya mwisho aona hakuna mtu mwingine. Mtume akamuomba Mungu, Mungu sina mwingine ni huyu, Mungu nibakishia Ali. Akachukua kilemba chake akamfunga nacho Ali. Lakini mtume alikuwa anamwambia Ali, Ali innahu Abduwud. Ali anamwambia wa ana Ali. Haitaki salawati hiyo.
Mara ya mwisho Mtume baada ya kumwomba Mungu akamfunga nacho kilemba chake, akampa upanga wake Dhulfiqar, akamwambia nenda. Vumbi hapajulikani kitu gani kinaendelea, mpaka vumbi linatanzuka. Ali ibn Abi Talib amemkalia Amr ibn Abd Wud juu ya kifua, anataka amkate kichwa. Fulani akawa anamwambia ya Ali, mkate kichwa fulani. Si tunamtambua fulani eh? Mkate kichwa. Sasa yule akamtemea mate Amr ibn Wud, akamtemea mate Ali. Ali akakasirika, akatulia. Akatulia, hakuwa na haraka. Hasira zitulie. Na mwenyewe anasema na hasira zitulie ili nimuue kwa ajili ya Mungu lillah. Sio namuua kwa ajili ya hasira. Haitaki salawatu jamani hiyo pia. Hasira za Ali zilipotulia akamkata kichwa Amr ibn Abd Wud. Mtume akapiga takbira akasema Allahu Akbar, laqad baraza al-imanu kullu tawkida ala shirki kulli. Mzunguka mmanya mwachenye. Laqad baraza al-imanu kullu ala shirki, imani yote leo imepambana na shirki yote. Na mwenyewe anasema Mtume, riwaya nyingine, imani ya Ali pale lau ingepimwa na ibada za majini na watu mpaka siku ya kiyama, thawabu zake hazifikii pigo lile. Laqad baraza al-imanu kullu ala shirki kulli. Tendo la kuuliwa Amr ibn Abd Wud, makafiri wakaogopa. Makafiri wakaogopa. Mungu akateremsha aya nzima, wakafallahu almu'minina alqital. Wakafallahu, Mungu akawazuilia vita waumin. Wakafallahu almu'minina alqital bidarbati Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Vita vikasambaratika vya Khandak kwa pigo la Ali, lakini fikira za nani? Za Salmanul Farisi. Hawa ni maswahaba waliokuwa wanaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakuacha umma hivi hivi, aliuteulia uongozi utakaosimamia dini hii, lakini walikuwa wakiona kwamba hayo maneno ya Mtume ni lazima yafuatwe kama vile alivyoelekeza kwenye swala na funga, hakuna tofauti, zote ni amri hizo. Wa pili ni Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr huyu aliyekufa wahidan, peke yake, aliyeteswa katika ukafiri na katika Uislamu mpaka akafukuzwa Madina, akapelekwa Sham juu ya mnyama pasi na nguo kutandikwa, na mtawala akausia mpeleke usiku na mchana. Akapelekwa Sham Ima ni katika msafara wa Sham ndio aliyopelekwa mpaka nyama zikamkukutika kwenye mapaja yake, au msafara wa kurudishwa Madina. Alipofika Sham akawa anamzungumza vibaya Muawiya kwenye kila kikao kwamba wewe si mtu wa Mungu, wewe ni mfalme tu, huna habari ya dini na Mungu kabisa. Muawiya alipoona anamuharibia utawala wake, akamfukuza mjini, akenda kwenye milima ya Sham na majabali ya Sham ambako leo ndiyo Lebanon. Kule akawa anazungumzia fadhail za Amiri al-Mu'minina Ali na sharaf ya Ali na uongozi wa Ali ndiyo chanzo cha Walebanoni kuwa Mashia. Kwa hiyo ushia wa Walebanoni unarudi kipindi cha Abu Dharr al-Ghifari alipofukuzwa Damascus kwenda milimani. Akaonekana bado, ikaandikwa barua kwa mfalme, kwa mtawala, kwamba bwana huyu anakuharibia. Ndio hapo aliporudishwa sasa juu ya farasi ambaye hajatandikwa. Muawiya akatoa amri mpeleke usiku na mchana. Kapelekwa Madina. Alipofika Madina, damu zinamtoka Abu Dharr. Akaelezwa maneno mazito na makali. Naomba mkarudi kwenye vitabu vya tarikhi msome kilichomtokea. Na mwisho akafukuzwa Madina, akatupwa mahala kunaitwa Rabadha. Akakumbuka maneno ya Mtume aliyomwambia Abu Dharr, wewe umezaliwa peke yako, umeumbwa peke yako na utakufa peke yako. Akamwambia binti yake, Mtume aliniambia nitakufa peke yangu na naona hapa ndiyo nitakufa. Nikifa, Mtume akushatabiri kwamba kuna gurupu la watu wasiopungua 12 ndio watamzika. Akamwambia nikifa uweke mwili wangu hapa, nenda akasema pale kwenye mlima, watakaopita waambie swahaba wa Mtume Muhammad Abu Dharr al-Ghifari amefariki, nendeni mkamzike. Na kweli akafariki. Na alikuwa na binti mmoja tu Abu Dharr. Akafariki Abu Dharr al-Ghifari, maneno ya Mtume, utakufa peke yako, lakini waumin wa kweli watakuzika. Kweli wakapita watu, gurupu lile alizungumza Mtume, wakamstiri Abu Dharr. Abu Dharr, muda hauturuhusu, lakini katika watu waliokuwa wanaamini kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ale amechagua uongozi na amemteua Ali kama kiongozi baada yake na Ahlul Bait alayhimus salam, na kwamba ni lazima hayo maneno kufuatwa. Hakuna tofauti ya maneno hayo na swala na zaka na hija. Watatu ni Ammar ibn Yasir. Wama adraka man huwa Ammar ibn Yasir. Ammar mwenyewe wakati Sayyiduna Muhammad nabiyul awwalin wal akhirin khatamul anbiya'i wal mursalin shafi'ul mudhnibin imadul muttaqin hujjatullahi ala al-ardi ajma'in. Abu Dharr siku ya kujenga msikiti alikuwa akibeba matofali mawili mawili. Sasa fulani fulani akaanza kumzungumza vibaya Abu Dharr, Ammar akakasirika. Mtume akamwambia Ammar, haya matofali mawili hayotokuua. Unajua kitakachokuua? Taqtuluka alfi'atul baghiya.
Kuna kundi baghia, kundi potovu ndilo litakalo kuua. Ammar bin Yasir kwa itifaki ya maulama wote duniani, sunnatan wa shi'atan, Ammar ameuawa kwenye jeshi, kwenye vita kati ya Muawiya na Sayyidina Ali, na alikuwa upande wa Ali akauawa na jeshi la Muawiya. Taktuluka alfi'atul, litakuua kundi potevu, kundi lililotoka kwenye amri ya kiongozi wake na imamu wake. Na alipouawa jeshi la Muawiya likaanza kurudi nyuma, kwa sababu unajua hii hadithi ilikuwa ni mashuhuri sana, kila mtu alikuwa anaijua. Likaanza kurudi nyuma kwamba sisi tuko kwenye batili. Amr ibn al-As mshauri wake Muawiya mkubwa, wakafikiria tufanyeje? Amr ibn al-As akaja na ujanja, akamwambia Muawiya, waambie hivi watu, waambie watu aliyemuua ni Ali. Kwani Ammar angekuwa nyumbani angekufa? Si Ali ndo kamleta vitani? Amirul Mu'minin alipoambiwa maneno akasemaje? Akasema basi na mtume ndio aliyemuua Hamza, kwa sababu Hamza alitoka nyumbani na mtume kwenda kwenye vita gani? Vita vya Uhudi, na makafiri wakamuua, akawafunga mdomo. Lakini baba sikio la kufa. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.